Asante sana kwa kuendelea kuchagua stesheni yetu Radio Jambo kuwa stesheni yako. Wananiita Sir @BramwellMwololo. Tumepata fursa ya kupata mgeni leo kwa stesheni yetu Radio Jambo. Tuko naye Mheshimiwa Daktari Agnes Zani ambaye ni chair, wanasema COINTEN, ama walikuwa wanaangazia swala la NADCO report. NADCO report tutakuwa tukimuuliza maswali mawili matatu manne, na wewe pia tutakupatia fursa hapa Radio Jambo kuangazia hilo swala. Asante sana daktari kuja kwa stesheni yetu Radio Jambo.
Asante pia mimi.
Tumeshukuru sana.
Asante.
Wengi kwa pande mbili wanataka kujua kama hii ripoti kweli ilitekelezwa na ripoti yenyewe wangetaka kujua ni nini kilitekelezwa na nini kijatekelezwa, maanake siasa ambayo imepigwa hata bado hatujaisikia.
Tukiangazia NADCO report kulikuwa na mambo fulani ambayo yalikuwa muhimu tukijaribu kuyakumbuka. Jambo la kwanza ilikuwa ni electoral justice, kuhakikisha uchaguzi utakuwa vizuri na sheria. Sheria ambayo ilikuwa Elections IEBC Act ya 2024, hiyo ilimalizika, ilitekelezwa. Alafu tukienda tena hapo chini kidogo, kuna mambo ya kuangazia boundaries limitation, mambo ya mipaka. Alafu kulikuwa na audit 2022. Alafu kulikuwa na outstanding issues, no more than two thirds rule. Kuna article 43, social and economic rights. Alafu kuna mambo mengine hapo ambayo yalikuwa muhimu, cost of living. Wakumbuka wakati ule Azimio haswa walikuwa very keen habari ya mambo ya cost of living. Alafu tunaashiria mambo ya fidelity to political parties, mambo ya sheria, alafu mambo ya CDF na funds zote zile tatu pamoja na ile ya Senate na zile za pia bunge za gatuzi. Alafu mwisho tuna zile ambazo walikuwa wamepropose kwamba opposition leader na prime cabinet secretary, hizi zote. Kwa hivyo kutekeleza kwake si ngumu kuona, lakini vile nimeona nikiongea na watu wengi ni kama Ile story wanataka kusema ni haijatekelezwa.
hatuna imani.
Alafu sasa hiyo inakuwa kazi Kwa sababu sasa kutekeleza ilikuwa si sisi.
Inakuwa kazi ngumu.
Sawa. Kwa hivyo sasa tunaangalia kwa mfano ile ya IEBC reconstitution, ya imetengezwa haijatengezwa? Hilo ilipitishwa. Selection committee ilikuweko. IEBC wapya wako na wanaendelea na zile ambazo wanatakana kufanya kuhakikisha kwamba uchaguzi utakuwa sawa. Kuna sheria nyingine ambazo bado zinaendelea kuangaliwa katika bunge. Ukiangalia mambo ya cash transfer, ile ambayo tunaita OPCT ya Older People's Cash Transfer. Hiyo pia imefanyika, Imetekelezwa.
Imetekelezwa. Atatuelezea pile ambayo yeye anajua hayajatekelezwa, manake Linda Mwananchi na wenzio na upinzani unaendelea kusema committee it's just buying time. Kumbuka mgeni wetu ni Daktari Agnes Zani, ni chair, na kumbuka tunaangazia hili swala manake tunataka tujue NADCO report ilitekelezwa kikamilifu, ipo ama ime